Itakuwa na Mheshimiwa Orero, na ile pesa ya Lang'ata itakuwa na Jalango. Ya watafikisha, watafanya na chairman wa hapa. Wacha sasa nimwalike azungumze na nyinyi, Deputy Party Leader, Governor wa Kisii, Simba Arati.
Ai. Alege na ino ino wanu watu mnamo lo na lego.
Hatuwezi kuwa na mbao kila pahali.
Raila ine telo.
Hadi pande hii, gera pande hii, gera pande hii, gera pande hii. Haiwezekani.
Haya, haya, Nairobi hoye! Hebu weka mkono juu hivi kama tuko pamoja. Nairobi hoye! Kwanza, haya, huyu kijana anavuta bangi hapa, wachane nayo. Haya, asante. Niko na mambo mawili peke yake. Nairobi, Nairobi hoye! Na nataka vijana wasikize hapa. Huyu Mkisii huyu, ambia huyu anyamaze. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Swala la kwanza, Nairobi, nataka niulize, mko katika ODM ama mko kwingine? Mko ODM ama mko kwingine? Hebu nione wana ODM hivi namna hii. Mimi nimepata nafasi baada ya baba kulala, nimetembea kidogo na nimeona vile chama chetu kiko na nguvu kila mahali. Nataka niseme hivi, sisi kama wana ODM, hawa mko nyuma yangu tafadhali. Sisi kama wana ODM, na mnisikize mzuri, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimechukua jukumu kuhakikisha kwamba chama kitasimama, na narudi Nairobi hii kuhakikisha kwamba chama kimesimama kama deputy party leader. Mheshimiwa Oburu ambaye ni party leader wetu, tutashikiliana na yeye. Watu wanasema oh, yeye ni mzee kidogo. Hapana, mzee Oburu ameshinda baba miaka miwili peke yake, na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ndiposa juzi tumesema Mheshimiwa Oburu, enda mbele, anza na UDA, na mtu yoyote ambaye ako na fikra kama yetu tutatengeneza coalition pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kitu cha pili na cha mwisho, hapa Nairobi, nyinyi mnajua kwamba nimekuwa mbunge hapa, nimekuwa tamu mbili hapa Nairobi, naelewa vizuri siasa ya hapa. Gavana ambaye atakuwa wa Nairobi lazima atakuwa ni wa ODM. Seneta wa Nairobi lazima akuwe wa ODM. Wabunge zile constituency tunajua 9 lazima tuchukue zote. Na mimi kule Kisii na Nyanza, kwa sababu ndio natoka, Tutashirikiana pamoja, msijali. Ile vita kidogo iko pale, ile vita kidogo ipo kwa chama, tutahakikisha imetulia. Tutasema kila mtu acheze kwa namba yake, asicheze kwa namba ya mwingine. Tuheshimiane, tujenge chama. Kwa hivyo mtaona hivi mbeleni amani ikirudi kwa chama, msikuwe na wasiwasi yoyote, msiwe na wasiwasi yoyote. Na mtu yoyote kama ni mwana ODM lazima asikize ile ambayo tunasema. Wacha nione wana Nairobi kama mko tayari. Hebu nione mko tayari? Nione mkono juu tafadhali. ODM Nairobi, mko tayari? Vijana fire! Vijana fire! Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Nimtambue Senator wa Kisumu County, Mheshimiwa Ojienda Professor. Asante sana Prof. Thank you so much. Thank you Professor. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi Deputy Party Leader Governor Abdul Swamad Sharif Nassir.
Haya, Kibera oye! Kibera oye! Baba alikuwa na bedroom tatu. Bedroom ya kwanza ni ile alizaliwa nayo Bondo. Bedroom ya pili ni ile ya Kibera pahali alilelewa. Bedroom ya tatu ni ile alikuwa anaita nyumbani, nyingine Mombasa. Mimi niko hapa kutaka kujua kitu kimoja. Wangapi wako ndani ya chama cha ODM? Tunyoshe mikono namna hii. Sasa nisikieni. Baba alituacha. Baada ya baba kutuacha, sisi tumesema daktari youth leader Oburu Odinga aendeleze chama cha ODM. Wangapi wanakubali party leader aendeze chama cha ODM? Sijasikia, tunyoshe mikono namna hii bwana. Sasa juzi sisi tumekaa na tumesema hii Kenya kuna watu aina mbili. Aina ya kwanza kuna wale wenye kutaka kuleta amani, umoja na mapenzi. Kisha kuna aina ya pili wanajiita farasi, sisi tunawaita punda. Ile punda nyingine ni wa ukabila, kuleta chuki, kuleta kila aina ufisadi na kuleta mgawanyiko katika hii Kenya. Wangapi wako katika upande wa farasi ya kuleta umoja, mapenzi na Kenya iende pamoja sambamba bila ya ukabila? Tunyoshe mikono namna hii. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Tumesema tutazunguka hii Kenya, na leo tumefika Kibera, kesho tunaenda kwengine na kwengine, na nimeambiwa kuna wengine watakuja huku, kuna wengine wataenda na kwengine. Tunawaambia wale ambao kwamba wamepatiwa pesa, tunajua ni ya nani kugawanya hii chama. Tunawaambia hii chama hata mkafanya namna gani, iko ndani ya roho yetu. Sasa mimi nauliza watu wa Kibera, nauliza watu wa Kibera, wangapi wanasema tuko tayari kupatia Nafasi Daktari Oburu Odinga aanzishe mazungumzo rasmi na chama cha UDA ili tujipange mwaka 2027. Wangapi wanakubaliana na maneno hiyo? Kibera imeongea. Na mimi nawaambia hao wenzetu ambao wanashindana, unajua haina haja kushindana na mdomo na kura iko. Tupambane katika National Delegates Conference. NDC ifanywe hapa hapa Nairobi, sio? NDC ifanywe hapa Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. Sauti ya wana ODM isikike kama wanataka kwenda upande hii ama upande wa Oburu Odinga. Kibera oye! Kibera oye! Sasa mimi nataka kusikia nduru ya daktari. Okay. Nimeambiwa kuna sherehe ndogo ya wana Nairobi. Simba, watu wa Nairobi watakuadopt kidogo tu. Kidogo tu wakuadopt. Nimeambiwa kuna sherehe ya watu wa Nairobi. Simba etaya. Sasa mimi nauliza kwanza, ngoja. Mimi nauliza hivi, hata hawa wenzetu wale wenye kujaribu kugawanya hii chama, ukienda kule Nyanza, Kisumu, Homa Bay, wote wako na mrengo wetu. Ukienda pwani mzima, 100 kwa 100 wako na daktari. Ukienda sehemu ya Kisii wako na daktari. Nyinyi hii sehemu yenu munaona munajiweka segment, hata nashindwa mnajaribu namna gani kushindana na sisi bwana. How? Hesabu zenu zinaenda namna gani bwana? Wapi nduru ya Simba Arati aweze kukaribisha daktari?
Haya, tena nimerudi. Wacha ile mziki ya Baba Come Home. Tafadhali dakika moja. Nafasi hawa wazee wapite tafadhali. Tafadhali peana. Peana. We kuja. Hawa wazee kuna kimila hapo wanataka kufanya. Leta yeye juu. Huyo mzee ako na mkuki akuje juu. Na vijana tunaonga, tafadhali hii kitu itaanguka alafu italeta aibu. Tusonge nyuma kidogo. Hawa vijana nyuma hapa. Tafadhali. Jamani, hawa vijana wako hapo nyuma tafadhali watupe nafasi kidogo. Hii kitu itaanguka. Hii kitu itaanguka. Tafadhali hivyo. Haya. Nafasi ni kidogo. Hawa wazee watatu wengine mtasimama hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Hii kitu itaanguka. Mzee ngoja. Tafadhali, hawa vijana wako hapa, security mko hapo nyuma, tusonge nyuma kidogo. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nani? Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Itaanguka hapa. Ngoja, ngoja. Ngojeni. Haya. DJ give us Baba back.
Sasa mnikubalie, wazee wamesema lazima wamfanyie kitu mzee Oburu hapa. Kwa hivyo tutapeana hawa wazee wafanye hiyo shughuli kwa dakika 2 tafadhali. Haya.
Aya, wananchi, wakati umefika. Hebu mtupatie masikio kidogo. Tuko na sherehe hapa kidogo ya kukaribisha party leader wetu Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga, na mimi kama secretary ya wazee Elders Nairobi tunataka kumtawaza kwa siku ya leo kukua mkubwa wetu wa party leader ya ODM pamoja mkubwa wa Jaluo wote hapa Nairobi. Hiyo ndio kwa sababu tumekuja hapa kwa haraka. Kwa majina naitwa Steven Bott, wengi wenu mnanijua, uzee siku hizi imeniingia. Nitaita hii nafasi, nitachukua tu chairman ya Luo Elders of sio tu wanapanda, hawapandi. Yeah. Haya, tutaanza tu sherehe mara moja juu ya wakati. Nimewasalimu wote kwa niaba ya officials wa council.